Wakati viongozi walipoendelea kupambana kuhusiana na swala la mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile kutoka gerezani kuwa raia huru ambaye alitumikia adhabu ya kifungo cha miaka 3 na siku 14, hatimaye mwaka huu mwaka 2024 Februari hii ameweza kutoka na kuachiwa huru baada ya kuweza kulipa shilingi milioni 10 ndipo aachiwe huru baada ya kuamuliwa na mahakama ya Mbeya. Sasa baada ya viongozi wengi kuweza kumpatia pole na kuweza kumwombea zaidi na zaidi mchungaji Mbarikiwa, sasa Mdude yeye ameweza kufika katika kanisa la Mbarikiwa ili kuweza kumpatia pole na kuzungumza machache. Na hapa Mdude anageuka kuwa mtu ambaye ni mhubiri wa kuhubiri Injili kupitia kwa mchungaji Mbarikiwa. Mtazame hapa Mdude namna ambavyo anafanya katika kile ambacho kinapaswa kuweza kufanya ndani ya kanisa la mchungaji Mbarikiwa. Mimi naitwa Ezekia Mtewere, kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuendelea kubaki hapa hapa Baharia TV kwa habari zetu bora na zinazokuletea hapa zikiwa imara kabisa. Kwa hiyo usisahau kusubscribe.
Bwana Yesu asifiwe.
Tuongeze sauti.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Ongeza tena sauti.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Asanteni sana.
Naam.
Naomba mwenye Biblia anisomee Isaya 1:17. Mwenye Biblia karibu.
Kwa kweli.
Isaya 1:17.
Kwa kweli asome. Mwenye Biblia tusomee Isaya 1:17.
Isaya sura ya kwanza mstari wa 17.
Imeandikwaje?
Isaya sura ya kwanza mstari wa 17 anasema, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane.
Ndio. Naam. Naam. Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huo ndio msingi wangu kupigania haki katika taifa hili.
Haleluya.
Sitaacha kwa sababu huu msingi ni msingi wa Mungu, ni Mungu mwenyewe aliuweka. Kwa hiyo sitajali unasali au husali, wewe ni mbaya au mzuri, wewe ni mfupi au mrefu, pale ninapoona unaonewa, nitasimama kutekeleza wajibu ambao Mungu amenipa.
Ndio. Hey! Amen. Amen.
Kwa msingi huo basi, nilikuwa naomba hapa baba askofu na huyu mjerajera mwenzangu na yule mwingine aliwekwa ndani yuko wapi?
Ndio. Ndio. Sifa.
Tuimbe ile tevu namba 27 ile. Tunaimbaga sana pale jela.
Eh. Aha. Inaimbwa sana.
Pendo apenda watu, haleluya. Mungu ni pendo. Mungu ni pendo, apenda watu, haleluya. Mungu ni pendo. Nisikilize furaha ya Mungu ni pendo, Mungu ni pendo, haleluya.
Kwa sababu Baba Mbarikiwa alipopata matatizo hamkutawanyika.
Amen.
Nilidhani ilikuwa ni vita ya kimwili, lakini nawaambia ilikuwa ni vita ya roho.
Ndio. Amen.
Tunaishi katika ulimwengu ambao uko ukingoni.
Naam.
Nimependa msimamo wenu, nimependa umoja wenu, na Mungu yupo katikati yenu.
Naam. Naam. Naam.
Asanteni sana.
Amen. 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 Amen.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.